Mwingine hizi taarifa hata za watu wanaoshukiwa kuwa na maradhi zinatufikia sisi kabla yenu, na kwa sababu sisi kazi yetu ni ya kulinda usalama wa watu na mali zao, tunafika haraka. Sasa katika uharaka huo kwenye haya matukio, sisi polisi tunakuwa first responders. Sasa tumeona namna ambavyo maradhi yanaweza yakamwambukiza mtu ambaye alikuwa salama kupitia matukio kama haya. Na kama jana mlikuwa mnaangalia kwenye mitandao, kuna clip moja ilitokea. Sasa hatujui ile case ilikuwa ni ya nini, lakini tuassume kwamba ile case ilikuwa ni ya mtu wa maradhi ya corona. Tuliona wale watu wa afya wako very much protected, lakini tukamwona polisi pale ana mask, barakoa ile ambayo mimi nilihangaika sana kuizoom kuiangalia ile barakoa yake iko vipi, lakini unaiona ipo tu, haieleweki eleweki. Lakini askari amevaa gloves, huku kote yuko yeye kama alivyo. Na hapa amesema zile protective gears kama nguo ni gharama kubwa, na mtu anavaa muda mfupi. Sasa sisi tunadhani ni wakati sasa umefika kwetu sisi jeshi la polisi, ambapo ukiangalia ni watu muhimu sana katika jambo hili kwa sababu ya kuenforce law na kusimamia sheria na maagizo mbalimbali ya serikali. Tunadhani wakati umefika kwenye piki ya maradhi ya aina hii tukawa na vifaa kama hivyo, kuliko ambavyo wizara ina supply kwenu tu, huku kwetu haituangalii.